Biblia katika Wafilipi sura ya 2 mstari kuanzia wa 9 ule anasema Yesu Kristo amekabidhiwa jina kuu, aliadhimishwa juu sana, akapewa jina la ajabu, jina lipitalo majina yote, jina ambalo hakuna jina la kufanana nalo, jina ambalo hakuna kinachoweza kusimama mbele yake, jina ambalo tunaweza kuhamisha kila kitu kwa jina hilo. Anasema kwa imani. Imani ipi? Kwa imani ya kuliamini hili jina, kwa imani ya kumwamini Yesu Kristo, kuamini kwamba yeye alikuja duniani, yeye alikufa, yeye alifufuka, siku ya tatu akapaa, akaenda mbinguni, akatoka kaburini, na siku ipo anakuja, atakuja kama alivyoahidi. Hiyo ndio imani ambayo anasema kwa imani hiyo tutahamisha milima, kwa imani hiyo tutakemea mapepo, kwa imani hiyo tutaomba na wagonjwa nao watapata afya, tutawafungua watu. Na hata anasema mtakalolifunga duniani litakuwa nimemfunga hata mbinguni, kwa sababu ya hilo jina ambalo ni afya, ni afya ya watu, ni hekima ya watu, ni msaada wa watu, ni ufahamu wa watu. Jina la Yesu Kristo. Jina hili hatulilinganishi na mafuta, jina hili hatulilinganishi na miti, jina hili hatulinganishi na maji. Ni jina lililotoka kwa Baba, sio mafuta yaliyotoka Israeli, hakuna, sio mafuta yaliyotoka kwenye mizeituni. Ni jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye mamlaka, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye kuokoa, jina lenye kuponya, jina liwezalo kuinua viwete, linaweza likainua kiwete akainuka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakutambulisha jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo wote, jina ambalo ni kiboko ya kila kitu. Ninayasema haya kwa sababu kwenye maisha yangu nimeliona likinitendea, nimeliona likifanya kazi, nimeliona likinitoa maeneo mabaya, nimeliona likinipitisha kwenye mazingira magumu, nimeliona likinitoa kwenye familia yangu likaniinua juu. Nimeliona hilo jina, hata kama nimeishi kwa makosa mengi, nimeishi kwa udhaifu mwingi, lakini jina hili ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza, ni jina lisilolinganishwa, ni jina liwezalo kumtoa mtu yeyote yule kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa unaoweza kusimama mbele yake, hakuna jini linaloweza kusimama mbele yake, hakuna udhaifu unaweza kusimama mbele yake. Hilo ni jina la Yesu Kristo. Rita pasakakuria renderebosia bakatana mogoria. Hey! Yesu wa Nazareti, yeye ndiye mweza wa yote. Huyo kufa msalabani, huyo ambaye aliteseka msalabani, ndio aliyebeba hatima ya maisha yetu, ndio aliyebeba hatima ya maisha yetu. Asubuhi ya leo ninakufundisha imani ya kweli, imani ya kumwelekea Mungu, imani itakayotupeleka mbinguni, imani siyo ya kupata fedha, ni imani kwanza ya kutupeleka kwa Baba. Tunaweza tukakosa fedha, tunaweza tukawa hatuna afya nzuri, lakini tunakwenda kwa Baba aliyeumba mbingu na nchi, huyu ambaye alitujia duniani kwa hali ya uchungu na mateso, alishuka akanijia mimi nisiyefaa, msafu wa kijijini, lakini yeye alikuja kunikomboa. Ninapenda niinue imani yako leo. Mwamini Yesu Kristo kwa usahihi, yeye ni mweza wa yote. Naomba tusimame. Haleluya, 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 haleluya. Hey, natamani hili jina lifanyike usalama wa maisha yako. Natamani.
Lifanyike afya ya maisha yako. Natamani hili jina lifanyike uchumi wa maisha yako. Natamani hili jina lifanyike usalama wa nyumba yako. Natamani hili jina lifanyike kuwa salama ya masomo yako, lifanyike kuwa salama ya ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kama nilivyolinena, kuanzia sasa pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Ninatangaza muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Kama viko vitu vilikuwa vinakukwaza, kwa jina la Yesu tumeviamrisha, tumeviamuru. Kama biashara ilikuwa haiendi, kwa jina la Yesu Kristo, tangu leo ianze kwenda katika jina la Yesu. Kwa imani inuka, inuka kwa imani, inuka kwa imani, inuka kwa imani katika jina la Yesu. Hata kama ni watoto watakao wanakusumbua, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninawarudisha, kwa jina la Yesu ninawarudisha, kwa jina la Yesu ninawarudisha, kwa jina rapatabosina ikerobosamarabashire rukebasama. Pokea muujiza wako. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya tarehe ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, ninakushukuru kwa miujiza mbalimbali, ninakushukuru kwa neema ya neno lako, ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, ninakushukuru kwa yale ambayo umeyatenda, ninakushukuru kwamba leo hatutatoka kama tulivyo, tunatoka wewe umetugusa, tutatoka wewe umetugusa, tutatoka wewe ukiwa umetugusa. Baba, ninakurudishia sifa, ninakurudishia sifa Bwana, ninakurudishia sifa Bwana, ninakurudishia sifa Bwana, ninakurudishia sifa Bwana, ninakurudishia sifa Bwana.
Umeinuliwa juu pahali palipoinuka, utukufu ni wako. Hatustahili kutoa utukufu wako Bwana, maana wewe ni mponyaji. Hatustahili kutoa utukufu wako, maana wewe unabadilisha. Hatustahili kutoa utukufu wako, maana wewe unageuza. Hatustahili kutoa utukufu wako, maana wewe unawatumia watu kuwa vyombo vilivyo bora. Ukamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa ili kuharibu, ili kung'oa, ili kuangamiza na kisha kupanda. Roko ya Masaya. Bwana, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu wako Bwana, pokea utukufu mfalme wa amani, pokea heshima zako Yesu, pokea Mungu unayestahili kuinuliwa. Jamani, iko siku neema hii itafungwa. Neno la Mungu linasema siku ile watu watakimbia huku na kule wakilitafuta neno, lakini hawatalipata. Hii ni fursa, ni fursa yangu na kwako wewe. Jamani, neno la Mungu huwezi kulilinganisha na chakula wala sukari wala bigiji. Maana ile bigiji utakula, mwisho wa siku utamu utaisha. Ile sukari utaweka kwenye uji, mwisho wa siku ule utamu utaisha. Lakini sio huyu Yesu ambaye anahubiriwa katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana.